Bwana Yusufu, tuko live kutokea hapa Ngwale Sports HD. Habari za wakati huu ni kwamba Jonas Gerald Mkude ametangazwa kuna katika klabu ya Young Africans. Kwako unamzungumziaje?
Ya Jonas Mkude ni mchezaji ambaye namuona akienda kuongeza kitu, kwa sababu ukiangalia kile ambacho yuko nacho na kile ambacho tulikiona wakati ambao walikuwa Simba, ni mchezaji ambaye naamini anakwenda kuingia kwenye kikosi moja kwa moja. Siamini kama ni mapendekezo ya kocha, lakini kwa kile ambacho yuko nacho Young Africans walikuwa wanahitaji aina ya mchezaji kama Jonas Mkude. Kwa nini wanamhitaji? Young Africans imekuwa ikitumia zaidi mawinga pale ambapo wanakuwa wanashambulia. So Jonas Mkude ni mchezaji ambaye ana ule uwezo wa kupiga pasi za macho, yani zile pasi ambazo za kwenda pembeni, ule uwezo anao. Na viungo ambao wako Young Africans, ukiachana na Libya Ucho, sikuona mchezaji mwingine ambaye yuko na huo uwezo. Kwa hiyo kwa kile ambacho nakiamini na ninachokiona kwa Jonas Mkude, zingatia falsafa ambazo Young Africans wanazitumia, atakwenda kuingia kwenye kikosi moja kwa moja na ataongeza kitu binafsi.
Kwa upande wako nadhani wekundu wa Msimbazi Simba walifanya makosa kumwacha Jonas Mkude?
Makosa ni kwamba ni kwa sababu kaenda Young Africans, lakini kwa angeenda hata timu nyingine nadhani isingeleta impact kubwa. Ni mchezaji ambaye alikuwa na uwezo mzuri ukiachana na yale ambayo yalikuwa akimkumba nje ya uwanja. So Simba nadhani waliangalia mbele zaidi kile ambacho wanakihitaji kwa Jonas Mkude. I think inaonekana kwamba Jonas Mkude alishindwa kukitimiza kile ambacho Simba wanakihitaji na wakafikia makubaliano pande zote mbili. Jonas Mkude ni mchezaji ambaye alikuwa na uwezo mzuri pale anapokuwa uwanjani, lakini ni aina ya mchezaji ambaye anahitaji namba 6 ili kuweza kufanya kitu ambacho kinakuwa na uweledi mkubwa. So kwa uwezo ambao yuko nao, nikiangalia viungo wa Young Africans, kuna Yannick Bangala ni mchezaji ambaye ana ule uwezo ama na ile kali ambayo ili Jonas Mkude afanye vizuri, yani nakiona kile kitu ambacho Jonas Mkude alikuwa anakipata kipindi ambacho James Kotei alikuwepo ama Gerson Fraga. So nadhani anakwenda kuingia kwenye kikosi moja kwa moja ikiwa ataingia kwenye falsafa za kocha wa Young Africans.
Bwana, tuzungumzie swala moja ambalo pia limetrend kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Mohamed Dewji ambaye alitweet katika ukurasa wake wa Twitter kwamba huenda akakata tamaa baada ya transformation kuchukua takriban miaka 6 mpaka sasa. Kwa upande wako unadhani unamzungumziaje Mohamed Dewji kwa ile tweet yake?
Ya, kuna mengi anazungumzwa, lakini tunachokijua sisi, huenda tunachokijua na kinachofanya ili lisiishe hadi leo ni kikubwa, kwa sababu nikiangalia namna ambavyo nimefuatilia kwa upande wangu wote ni kama wana makosa, yani wanachama wa Simba, lakini pia uongozi wa Simba na hata Mo Dewji binafsi.
Naam.
Kitu ambacho anakifanya si kigeni, lakini njia ambayo anaitumia ndo ambayo inakuwa ngumu watu kumuelewa, kwa sababu imekuwa ni kila siku anazungumza kitu ambacho akiishi, na amekuwa akiitumia njia ya mtandaoni. Najaribu kufikiria ni kwamba hawana uelewano mmoja kati ya viongozi na yeye, labda kukaa sehemu moja akaliongea likaisha, ajibu na kuwa sipati. Kwa hiyo kile ambacho anakionyesha, lakini mimi nadhani jambo zuri sasa ni Simba wenyewe kama Simba wafikie makubaliano na kukaa chini kuweza kufanya kile ambacho kitaweza kuwafikisha kule ambako wanahitaji, kwa sababu ili mafanikio yaje lazima kwenye klabu kuwe na lugha moja. Sasa kama kuna lugha gongana, kwa maana kunakuwa na utofauti kati ya viongozi na benchi la ufundi, kwa hiyo hata matarajio ama malengo yanashindwa kutimia.
Unadhani Mohamed Dewji kutumia ukurasa wake wa Twitter kutoa habari kama ile alikuwa sahihi au ilitakiwa atumie njia nyingine labda?
Ya kuwa sahihi, kwa sababu ni jambo ambalo linazungumzika, lakini sijui kama anashindwa kukaa labda na uongozi huu ambao nadhani bado anaulalamikia. Sidhani kama hawaongei lugha moja, yani ili sasa ili wafikie makubaliano lazima wakae meza moja na kuweza kuzungumza. Sasa najaribu kujiuliza hadi anaitumia njia ina maana ni kwamba aongee nao viongozi na labda wakiongea kitu gani ambacho kinatokea, lakini kwa njia ambayo anaitumia sio sahihi.
Bwana, tuzungumzie pia usajili wa Young Africans ambao walimtambulisha beki kutokea pale Kampala, Uganda, Freddy amini Gift Fred. Kwa upande wako unadhani anaweza kuingia pia moja kwa moja kutoka katika klabu ya Young Africans?
Kwa upande wangu Young Africans hawakuwa na uhitaji mkubwa wa aina hiyo, labda kufikia kumsajili Fred, lakini nadhani wameangalia mbele zaidi, kwa sababu ukiangalia michuano ambayo wanakabiliana nayo lazima uwe na kikosi kipana, na nikiangalia kwenye defense ya Young Africans kuna zaidi ya mabeki watano nadhani, kuna Dickson Job, kuna Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Bacca, lakini pia kuna yani Kibangala unaweza kumchezesha kwenye ile eneo na akakupa kitu ambacho unakihitaji. Lakini pia mtu kama Mamadou Doumbia ni mchezaji ambaye aliingia dirisha dogo na hadi hivi sasa hatujasikia kama anaacha au la. Kwa idadi ya wachezaji ambao wapo hadi hivi sasa ni watano, na pia kuna mchezaji ambaye aliondoka, ameondoka. Kwa hiyo mimi nadhani tusubiri.
Naam. Bwana, sasa ni rasmi tarehe 22 Young Africans wametangaza kuwa ni siku ya mwananchi. Wanakutana na Kaizer Chiefs kutokea pale South Africa. Neno lako moja kwa mashabiki wa Young Africans kuelekea katika siku yao.
Na
Sasa ni rasmi, Young Africans wametangaza siku yao mwa Yanga Day, mwa siku ya mwananchi itakuwa ni tarehe 22. Neno lako moja kwa mashabiki wa Young Africans ambapo wanakutana na Kaizer Chiefs katika siku hiyo tarehe 22 mwezi wa 7.
ya ni jambo zuri kwa Young Africans kwa sababu ukiangalia klabu ambayo anakwenda kukutana nayo ni moja kati ya vilabu ambavyo vinafanya vizuri kwenye bara la Afrika, lakini nadhani wameangalia mbele zaidi. So ukizingatia mahitaji ama ushindani ambao wanakwenda kukutana nao kwenye michuano ya kimataifa na mechi ambayo wameipata, nadhani itawasaidia kwanza kwa sababu wanakuwa wametoka kwenye treni, kwa hiyo wanakuwa na ule uwezo mzuri wa kujipima kile ambacho kocha alikiandaa na mechi ambayo watakuwa wameipata. So mimi nadhani ni maamuzi sahihi kwa upande wa Young Africans kwa sababu wangetafuta labda timu ambayo ina uwezo mdogo, nadhani wasingejua wapi ambapo wamekuwa bora zaidi. Kwa timu ambayo wameipata ni timu nzuri na naamini itatoa kile ambacho wengi tunakitarajia.
Bwana, nikushukuru sana kwa time yako, lakini pia tutakufuata tuweze kuzungumza mawili matatu kuelekea katika msimu ujao, lakini pia Yanga Day, lakini pia Simba Day ambayo siku za hivi karibuni pia inaweza kutangazwa. Kwa hiyo tutakuwa pamoja nawe, tutakufuata kwa bwana.
Sawa, na ndani kuhusiana na Simba, nadhani kuna mchezaji ambaye hadi hivi sasa amekuwa akigusa mioyo mingi ya mashabiki wa Simba, na kuna mchezaji ambaye amewahi kuitumikia Young Africans Simba na akaonyesha kiwango kizuri na anatajwa kurejea.
Naam.
Kwa hiyo za chini chini ambazo nazo Luis Jose Miquissone tayari amekwisha kusaini.
Oh, hizo ni za ndani.
Hizo ni za chini chini guys.